Pretty baby, nimezoea kabla hujaja nyumbani huwa unatoa taarifa, lakini leo umekuja misili ya panya anakimbilia kwenye shimo lake, tena umeambatana na mme wako. Shida nini?
Baba, huyu mwanaume ni malaya sana. Nimemkuta na mwanafunzi kichochoroni.
Wewe sijakwambia uchambe umbea, ongea kwa utaratibu. Ehe, shida nini?
Baba, huyu mwanaume ni malaya sana. Nimemkuta na mwanafunzi kichochoroni, anamtongoza mwanafunzi kweli, sasa kuja kuniua mimi na presha.
Nyamaza, nyamaza. Wewe mwanaalamu, wewe kumuonea mtoto wangu, kwenda kumchiti mtoto wangu, ukimpa magonjwa, ukimpa maradhi mtoto, unajua thamani yake? Unajua uchungu wa mwana wewe?
Wewe, wewe, huyo unayeongea naye huyo ni mkulima wako, sio shoga yako, wala sio kliniki ya kuchamba umbea hapa.
Wewe.
Kuwa na nidhamu, unaweka taswira mbaya kwa mkulima wako. Haya, mwambie kawaida.
Sasa mkulima, wewe unamchiti mwanangu, unataka kumpa maradhi eh? Mtoto mwenyewe mmoja huyu, angalia jinsi alivyo eh? Uchungu wa mwana unaujua wewe baba? Ah, sio vizuri.
Haya, Pretty Baby na mama yake mnisikilize vizuri. Pretty Baby, siku ya harusi yako nilikwambiaje?
Kama ameniuzi yeye, nenda nikashtaki kwao.
Hapa ni kwao. Ulishindwaje kwenda kushtaki kwao? Mkulima,
Naam baba mkwe.
wazazi wako wapo nyumbani au wamekufa?
Wapo hai kabisa wa afya.
Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kashindwa kwenda kushtaki.
Swadata.
Sasa ni hivi, hii kesi sisikilizi hapa, ipeleke kwao mwanaume. Unanielewa vizuri? Eh, Mkulima, sema ukweli wako. Ni kweli umemchiti binti yangu?
Nimemchiti kweli.
Sasa hii kesi siwezi kuisikiliza hapa kwa sababu wewe ndo unatakiwa uje umshtaki hapa akifanya yeye kosa. Kwa kuwa wewe umemfanyia kosa inabidi akakushtaki kwenu, sawa?
Kweli kabisa.
Sirudie tena umchiti, sawa?
Asante sana.
Tokeni kwangu. Wewe rudi uondoke kwa heshima. Haya, ondoka kwa heshima. We usiondoke umenuna, tabasamu. Waifu, hii tabia uliyoionyesha leo sijaipenda, kwa sababu ukiwa always upande wa mwanao utasababisha ndoa zake zitavunjika nyingi sana. Utajikuta mwanao umemuozesha zaidi ya ndoa 100 akiwa hatajafikisha miaka 30. Sawa? Haya, twende ukanipikie.